Kanyari ameharibika proper.
Wapi?
Alisema juzi ati sasa kuna msichana virgin.
Hapana jaribu.
Alisema ati Kenya sasa kupata msichana virgin ni ngumu. Sijui hakuwa ameniona.
Ebu ngoja.
Eh.
Oi!
Walai, my lord, I wonder.
Wewe ni virgin?
Nini? Secondary, primary shavunja.
God have mercy upon us. Very interesting.
Bora tu niko kwa virgin. Siko secondary virgin.
Wewe yako hata si university.
Ati?
Hapana jaribu. Ndakuconnect na nani mtu ngoma na Bahati. Sijali. Thank you for coming to the show, my brother.
Inaweza hit.
Okay. I even told you guys I want to take you guys on tour with Bahati, mukakataa. Haki nyinyi nini?
Wapi?
I told you, I told Bahati, I wanted WILLY PAUL versus Bahati. I wanted us to go around the country.
But that is my brother.
Can you idea?
Mi sina noma.
Okay. No, it was a concert. Haikuwa ati kuna beef.
Actually, nishaimpropose kitu kaa hiyo. Ile design, hebu imagine hiyo kitu inaweza kaaje yeye na mafans wake wenye wanamwaminia mimi head to head kwa concert.
I told you guys the same thing. Mukakataa. Oh, you know.
I don't know.
And my idea was simple. Unaingia unapiga ngoma moja, Bahati anaingia anapiga moja. Unaingia unapiga ingine, Bahati anapiga ingine.
What are you saying, bwana?
Unapiga si ati Bahati anaimba wimbo zake 15, wewe unaimba wimbo zako 15, hapana. Okay. Oh.
Juu saa pia isikae ni kama ananyanyasa mtu. Juu mi najua niko na hits mob. So yeye nitaacha aingie apige tatu. Mi niingie nipige moja.
Wetin be this?
Hata hii pete tangu uvae kwa King Kaka yellow hujachange.
Will you keep quiet?
Haya, sasa tuendelee. Tuendelee.
Just because leo umevaa dress.
Tafadhali, hapana jaribu Kenya.
Sasa unajisikia sana. Okay. Madam Cinderella. Na umeanza kung'arang'ara.
Okay. Si niliona napenda wanawake wanavaanga hivi. Nikasema nikuja hivi side.
Wale Wana shine shine. Okay. Hebu tuone viatu.
Chai. Chai.
Sina kwanza price ni kumaanisha
Viatu na ni hapo ndio unanimaliza. Viatu ni ya 150.
Allah.
Hebu inua viatu.
Sijavaa heels leo. Na vile nimeficha ndani ndio usione.
Leo umeimprove. Nimeona umeanza kuglow glow ukivaa hivi, naona tukikuwa very
Si ni crush wako alinifunza kuvaa hivi. Kumbe unapendanga watu wamevaa hivi.
Yeah. Ni nini unatafuta?
Hakuna, nani ana call, si ukate. Kama mimi ni receive nimwambie, "Wewe, who are you to my husband?"
What are you saying, bwana? What are you saying?
Haya. Na bagi inafanya nini kwa meza?
Si imeleta hiyo umbea.
You are just a container of useless knowledge.
We nyamaza, hujatajwa.
Oh, umbea iko hapa.
Iko hapo imeleta umbea.
Haya, si uiweke hapa hivi ndio sasa at least waone umematch kiatu na nywele.
Okay.
Haya basi.
Hata pia umeshukwa vi smart.
Thank you.
Kitu tu umesahau kupaka ni
makeup. Ni makeup. Na hiyo siku, si unaona nilipotea? Hiyo siku hata mimi sikujiamini, nilipost mafisi wakaslide.
Wamejaa kwa DM. Hebu leta niangalie.
We, hapana jaribu.
Nikasema wasini video call juu atapigwa na butwaa.
You are just a container of useless knowledge.
Hebu leta nione.
Nitakuonesha. Oh.
Nione DM.
Hapana bwana, siwezi kupenda niache. Utafuta reason ya kuniacha.
Hapana jaribu Kenya.
So wewe unashikanga simu yangu but nisishike simu yako.
Hapana jaribu.
Simu ya mwenzako ione kama kituo cha polisi.
Okay.
Lakini yako nashika.
Because I'm the wife.
Mimi naenda kuweka password na Kijaluo.
Weka, nda Google tu.
What are you saying bwana?
Kijaluo.
Eh, ndaambiwa, ndatafuta Wajaluo wataniambia. Sasa niko na mashemeji wa Jaka wataniambia.
Okay.
Eh.
Sawa.
Mimi unaweza nieka kwa nyumba na dem hata wiki moja.
Hapana jaribu.
Naked, nothing will happen.
Bwana. Bwana, watu si wajinga bwana.
WILLY PAUL, I think now it's time.
I assure you nothing will happen.
I think it's time we wrap up the show.
So yeah, let's wrap it up.
Tumeanza kudanganya Wakenya. Tuache. Let's not push it sana.
Okay.
Ungesema hata 1 hour.
Uzuri Mungu ananijua.
The whole, usilete Mungu kwa
Oh oh. Niliambiwa hivyo.
Hii ni maajabu.
What is the right age to marry?
Is from 21.
Were you okay someone marries from 21?
Yeah, I'm okay.
Hapana jaribu.
I'm okay with that.
Okay. All right.
And I remember something. Get married at 21.
Yeah.
As a man, you'll only be the president of your home for only 25 years.
What are you saying bwana? What are you saying?
What do you mean?
Chukua calculator.
Okay.
Sababu inataka kupigwa hapa ehe.
Umefungua?
Mambo ni live.
Nimeoa at age of 21. Mke wangu amepata mimba. Atazaa nikiwa na how old?
22?
22.
Yeah.
22 ongeza 25 years.
Okay.
Yeah.
Ya mimi kuwa president kwa nyumba. Nikisema come here, go there, sit there, eat this. Huh? Eat this.
Uko 47.
At 25 years eh? Kwa hivyo niko
Uko 47.
Okay.
Na mtoto yule wangu tulizaa ako
Ako hapo 25.
Ako 25. Kama ni msichana ameolewa.
Hapana jaribu.
Kama ni kijana ameoa.
What are you saying bwana?
Kama atafuata nini zangu.
Okay.
Okay.
Yeah? Huyo ni mtoto. Naweza konga mama yake akiwa hapo.
What are you saying bwana?
Na ujue ni first born. Kwa hivyo weka wengine tatu hapo.
Haya, tuachane na hii hesabu. Imeharibika.
Imeharibika.
Hesabu ishaharibika.
Now, after 25 years in marriage, your wife ndiye anachukua ushukani.
We, hapana jaribu.
Really?
Kwa sababu wewe ulikuwa kazini akilea watoto. Kwa hivyo bodi yake na watoto huwezi achanisha.
Come to find your child, your missing child. Will you keep quiet?
Na yeye anakuwa president for 25 years. Kama hukumfanya assistant at your time,
And overthrow the government.
Chai. Chai.
Nani atakuwa assistant? Ni watoto.
Ah, oh, watoto.
Na wewe utakuwa driver. You get me? So some of these things our people need to be taught. Ndio utreat your wife at your young age. Ako na shida ya kupata mimba na kuzaa. Kulea watoto na ujue hapo ndipo na wewe una save. Unasomesha watoto, una provide na una save. Kwa sababu money iko na mambo mawili tu. Save me when you are young and I'll save you when you are old. Kutoka hapo mke wako akiwa president for 25 years, ile 25 years yako na hii ingine katika ndoa ni 50. Ongeza miaka yako 21, uko 70? 71. Umeanza kuitisha dawa. Nani ataleta dawa?
Chai. Chai.
Ni wale street unachapa mama yao wakiwa wadogo.
Hapana jaribu.
Na unaita mama yao maraya. Ndio una expect wakuletee dawa. That's why in this Kenya we have kaburi nyingi za wanaume kuliko za wanawake.
Will you keep quiet? Chai.
Utakufa. You just die.
Alitoa mkono wangu akarudisha hivi. Nikajua huyu ana trust bibi yake. Ehe, hapo.
KHALIF KAIRO mazee. Our boy man.
Mnalisafi. Amewachwa.
Kama yeye amewachwa na ako na magari kweli, fear ladies.
Ai.
Yes.
Mi si believe your story.
Amewachwa.
What are you saying bwana?
Karibu nimudie, nilimpigia simu hakushika, nilikuwa nataka nikae siku mbili nikimpea ya.
Niliona but I don't believe. Sasa wewe mpaka Khalif tena.
Si naenda kumpea kumwambia brother, kuachwa si shida, kuna wengi.
Ati?
To discuss na yeye mimi watu wawili. Waliwachwa na vile anakuwa handsome.
Okay.
Alafu ako na gari.
Alafu tena ni pilot.
Pilot.
Ako na ndege.
Kama pilot anawachwa.
Wewe mtu wa nduthi.
Will you keep quiet? Chai.
Nakazana hapo mtu wa mjengo.
Wewe mtu wa walking style. Hey.
Wewe soja.
Wewe soja, unakaa hapo unasema ati I'll die with you. With who? Jesus! Yaani amewacha na yako na gari yake inaitwanga nini kama alikuja naye Porsche. Hiyo gari nilikalia hivi karibu nimtamani kidogo. Hata maombi yangu Hey.
Wacha uongo. Nilikalia
Tulikaa na yeye hapo hivyo nikaenda kushika. Sasa unajua hiyo gari yake haikuwa na hizo mastering. Hiyo nini ya kuvuruta hivi kupaka ama ni. Sasa mimi nikajifanya hiko nikaenda nikamshika hivi paja, alitoa mkono wangu akarudisha hivi.
Oh oh.
Hii ni maajabu.
Nikajua huyu ana trust bibi yake. He, hapo nyuma nilimpima tu akarudisha.
Oh my God.
Sasa yeye anatamani.
Ulishika Khalif Kairo paja.
Ah, hiyo trouser yake tu nimwambie trouser yako ni mzuri, lakini akarudisha akasema I'm married. Nikamwambia I know you are taken for granted. Sai.
Sasa nakutamani.
Sai ni single.
Okay.
Sai yako soko.
Why are you celebrating?
I'm celebrating because he is handsome, ako na mali na ako na pesa.
Okay.
Pia sisi wasichana tufaidike bwana. Tumechoka kudate hawa watu wenye wanatuona usiku kama giza. At least yakuja na hiyo gari Kayole. Unaweza kuja advice by the way, usimusamee sahi. Wacha kusamea samea bibi yako, hata sisi tunakuhitaji.
Allah. Allah. Allah.
Akuja advice kwako Kayole.
Yes.
Unafikiria ni ringtone?
Hey.